Na Official Manu ambaye ametokea pale maeneo ya Chanika, tumeona harusi yao mpaka leo imezaa matunda. Matunda si kwa maana ya watoto tu, kwa maana ya bibie pia amebadilika, hasa amekuwa Muislamu kweli kweli. Tunamaanisha Snura Mushi. Unamwona Gigy Money huko, unamwona Gigy Money akibadilika akiwa kama Snura Mushi au akimzidi Snura Mushi. Unamwona Gigy Money akiwa amehifadhi juzuu kadhaa za Qur'ani kichwani.
Unajua kwanza alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hiki alichokiamua kwa mapito aliyopitia, basi Mungu amuongoze njia iliyokuwa njema. Lakini wanawake, Mwenyezi Mungu pamoja na mtume, sisi ndo walimu wao, sisi ndo wasimamizi wao, sisi ndo viongozi wao. Snura kabadilika, lakini na mwanaume aliyempata kawa naye tayari naye kumbadilisha kwa Snura na kumuongoza kwa Snura na kumsimamia vizuri maamuzi yake. Sababu mwanamke unaweza ukaamua kwamba mimi ninaamua kubadilika, lakini yule mwanaume uliokuwepo nao naye asitake kusapoti kile ambacho ulichokiamua, akakurudisha kule kule. Kwa mfano unaweza kusema mimi naacha pombe, naacha ushenzi, naacha mambo ya starehe ya hovyo hovyo, naacha kumkufuru Mwenyezi Mungu, naenda kuswali. Lakini leo unaolewa na mtu ambao vitu hivyo bado anaviendeleza, bado anaenda nani kunywa pombe, bado anaenda kwenye makumbi ya starehe, bado anafanya uzizi, bado yeye ana ibada na Mungu, sawa? Yaani vile vitu vile wewe utavumilia, unaweza utaenda kuna sehemu tu utafika, yaani yule mwanamke kuna sehemu atafika atakuwa na uchungu fulani, kwa sababu inawezekana leo atapigwa simu huku, mume wako tumemwona hapo, mume wako tumemwona hapo, katoka na fulani kaenda kwenye starehe, kaenda kwa fulani kaenda kwenye starehe, sio hivyo? Na mitandao siku hizi iko zaidi. Kwa maana yeye mwanamke itafata nafsi, lakini kama alivyoamua kuolewa, umesema Gigy Money, kwa mambo aliyopitia na aliyoyafanya kwa Mungu wake, nasema Gigi, urudi katika Mungu wako kisawasawa kweli kweli. Na ukiona huyo mwanaume akuongozi, mpiganie, mpambanie, na wewe umbadilishe kama ulivyobadilika wewe. Ukiona imefika sehemu imefika too much, umeelewa vizuri, basi usiteleze kwa sababu ya kwake yeye. Akiwa yeye mshenzi, na wewe basi usirudi kwenye nini, tabia mbovu. Kaa katika mstari ambao Mungu kakuongoza, hujui ya kesho. Inawezekana Mwenyezi Mungu kakutoa kwenye shimo, sasa hivi anakuletea hapo. Inawezekana huku uliko unaona unafaidi Gigi, lakini huku unakoenda inawezekana ndio unaenda kufaidi vizuri. Na wewe mwanaume uliomuoa Gigi wewe, sawa, mimi naongea na wewe. Gigi tabia zake zinajulikana anazopitia.
Sio tabia zake, sema akule alipotoka.
Umemkuta alikotokea.
Ndio.
Hapo mnirekebisha shehe, lakini nilikuwa naendelea zoza yangu. I'm sorry jamani. Samanini.
Maana ameshabadilika.
Sawa? Yale aliyopitia Gigi nadhani unafahamu. Sasa usitumie kuwa kama fimbo kwa hiyo Gigy Money ukamfanyia maovu alafu ukamkumbusha vidonda. Amake wanaume sisi ndio tuko tabia hiyo. Ah, unajua wewe mwenyewe ulikuwa na mambo haya, ulikuwa mlevi, ulikuwa mshenzi tu. Nikuonyeshe picha zako. Utamrudisha kwenye focus, utambadilisha tabia tena, atarudi tena kule. Wewe mwanaume umemuoa huyo Gigi. Hebu msimamie katika muongoze katika njia iliyokuwa njema, msimamie akae vizuri na aende katika swala la Mwenyezi Mungu. Msapoti aende kwenye kuswali, mambo ya ibada, ya ustaarabu, mambo ya kishenzi kishenzi au asiwe nayo, awe na mtu ambaye ni mcha Mungu. Umbea umbea, yani umtoe kabisa katika jambo ambalo linaingiza katika dhambi kubwa kabisa, unafiki. Mwenyezi Mungu kuzungumzia dhambi kubwa kabisa unafiki na fitina, fitina mbaya kabisa katika dunia. Heri wewe aliyokula nini, aliyokula nyama nguruwe kuliko fitinishaji. Kwa maana hiyo mimi ninachokisema, wewe umemuona dada yetu kaamua kubadilika, maana wewe dada yetu, sister wetu, mdogo wetu wengine, kaamua kubadilika, na wewe mbadilishe, wewe huyo Gigi abadilike. Kama kubadilika, na wewe mwanaume wewe ukae vizuri kwenye mstari kumuongoza dada yetu Gigi. Kama kubadilika, basi akae vizuri katika sehemu yake sahihi ya Mwenyezi Mungu alipompeleka. Mungu, malaika wameshukia wakamuongoza katika njia njema, kumtoa katika shimo la moto, kumpeleka katika shimo ambalo la sahihi kabisa katika makazi yake ambayo haya atakuja kumpa manufaa mbeleni ya maisha yake mbele. Enzi ambayo hapa anapoishi na mpaka anapoenda mwisho wa dunia huko. Sawa? Kwa maana mimi namsupport, naungana naye Gigi wa uamuzi huu, na wanawake wengi mubadilike. Hiyo tabia kishenzi muache. Inafika sehemu nyinyi watu mjiulize, mimi ni nani? Natoka wapi? Nimetoka wapi? Naelekea wapi? Mwanadamu sahihi yule anayeweza kujiuliza kwamba mimi napotea, ngoja nikae mstari. Hizi starehe za dunia zinapita shehe. Starehe ya dunia inapita, fedha zinapita, adhabu ya kaburi haipiti mpaka kiyama. Kwa maana nyinyi wanawake nyinyi wahovyo, mnafanya vitu vya hovyo.
Mubadilike. Na wanaume mnaofanya vitu vya hovyo, tubadilike wote. Tubadilike, tuwe kwenye mstari. Tukimpata mtu kama aliyobadilika, basi tusimame naye imara, sio tutumie fumbo.
Kilinge, nikushukuru.
Asante sana. Mimi nakwambia, lakini waambie mashehe wako wanaenda kufuturu kwa washenzi na wao Mwenyezi Mungu anawaona.